Ibara ya 23 inazungumzia mkutano wa dharura ambao wote huo ni mkutano wa dharura. Na ndio maana ya kwanza inasema mwenyekiti kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi inaweza kuitisha mkutano mkuu wa dharura kama ataona inafaa. Kwa hiyo tuishie tu kwamba hapo mengine hayawezi kuwa nani.
Sheria haitafsiriwi hivyo.
Juma.
Sasa
Sheria huwa haitafsiriwi hivyo. Nimekwambia hivi, ibara ya 23(1) inasema mwenyekiti kwa kushauriana na bodi ya wakurugenzi. Kwa kushauriana.
Anaweza.
Maana ya ushauri ni kwamba unashauriana, mnaweza mkakubaliana kile mlichoshauriana au msikubaliane.
Au msikubaliane, ambao wewe umetuambia mlishashauriana na iko sawa.
Sasa mimi nimekosea wapi?
Wala no mwenyekiti, hakuna sehemu nimesema
Umeenda kwenye ibara ya pili, umerukia tu ibara ya pili kwamba endapo mkutano utaitishwa kwa wanachama kujiorodhesha. Wewe umeambiwa kuna wanachama walijiorodhesha wangapi na walijiorodhesha lini na barua alipelekewa nani? Kwa sababu mpokea barua ya hao wanachama waliojiorodhesha natakiwa niwe mie, mimi ndo nitaiwasilisha kwenye bodi.
Mwenyekiti, mkutano wako nani, barua yako umepeleka kwenye matawi kwa ajili ya mkutano.
Lengo
Haya, sasa
Yes.
la hiyo barua
ngoja kwanza.
Ndio.
Soma ibara ya 23(3). Sema inasoma nini?
Mkutano mkuu wa dharura hauna budi kupelekwa kwa wajumbe kupitia matawi yao angalau siku 15 kabla ya mkutano.
Mimi nimepeleka wapi?
Si umepeleka kwa wajumbe kwenye matawi?
Sasa wewe unachokosoa nini?
Mwenyekiti, sijakosoa, hujanielewa. Mimi sijakosoa.
anauliza.
Alafu mkutano wa wanachama wajaomba mkutano.
Ndio.
Anasema mwenyekiti. Anasema yeye mwenyekiti ndio ameitisha mkutano. Kwa ajenda za mkutano ambao yeye ameitisha zitakuwa zinatoka kwake yeye mwenyekiti. Sasa mimi nataka kuuliza mwenyekiti. Ukisoma hiyo katiba, na hivi ndio vimekuwa vitu ambavyo vinasumbua mtandaoni tangu jana, kwamba mkutano utaitishwa na mwenyekiti kwa kushirikiana na bodi,
Yeah, sahihi.
Kwa kushauriana
kwa kushauriana na bodi ya wadhamini, bodi ya wakurugenzi.
bodi ya wakurugenzi.
Hicho kitu namba moja. Kitu cha pili ambacho kimekuwa kimeleta mkanganyiko ni baada ya katiba hii ambayo ya Februari, ambayo imepitishwa Februari, baada ya mabadiliko yakapata kutiwa saini na serikali, watu wanasema bodi hiyo ya kwenu ya wakurugenzi ilifia hapo. Hili limekaaje? Kwanza kama bodi ilikufa, sasa kama wewe unataka kuitisha mkutano unashauriana na bodi gani? Wakati bodi ilikufa baada ya
Ya katiba mpya kufanyiwa maboresho.
hiyo katiba kuwa imeboreshwa.
Yeah.
Na ni wakati gani katiba mpya inafanya kazi kwenu? Baada tu ya kusainiwa inaingia kwenye operation, au kuna muda mnajipa ili ianze kuoperate? Kama baada ya kusainiwa inaanza kwenye operation, katiba ilitoa neno mwekezaji ikaweka neno wawekezaji. Maana yake kama mwekezaji yuko mmoja, nguvu ilibaki kwenu kuanza kumchakato upya, au kulikuwa na shida gani hapa mpaka limekuja kutokea hili sasa?
Kimsingi mambo yote ambayo yameandikwa wakati mwingine unaongozwa pia na busara. Mimi sitaki, ndio najua watu wana propaganda machineries huko, wanaandika kwenye mitandao, wanaandika kwenye nini kwamba mimi natengeneza mgogoro. Lakini sijawahi na sitawahi kushiriki aina yoyote ya mgogoro. Mimi ninachofuata ni maelekezo yanayotolewa na kwa mujibu wa vyombo vya sheria. Kwa nini? Mchakato huu sisi tumeona kwamba ni busara kumshirikisha aliyekuwepo ili kuleta tranquility. Kwa muda mrefu, na yeye ametoa mchango wake, ametumia nguvu yake, anatumia nguvu yake. Hatuwezi kumtenga akawa nje, pia ni mwana Simba. Ndio maana tunatumia busara, tumesema kwamba kwenye kipindi hiki cha transition wacha tushirikiane wote kwa pamoja ili tuweze kufikia kwenye hatua nzuri. Labda hiyo ndio inaweza ikawa ni gharama sasa, kwa sababu swala hili linalohusu power struggling sio limeanza leo. Siku zote upande wa wanachama au watu ambao wanawakilisha wanachama ndio wanaokuwa maadui dhidi ya maendeleo. Na mimi ninashangaa wao ndio wanaosema transformation inakwamishwa na baadhi ya watu. Wao ndio wanaolalamika. Tukifanya hatua zinazopelekea kukamilisha hiyo transformation, Tayari tunakuwa tumekiuka kitu ambacho mimi nimefuata taratibu zote zinazotakikana.
Mambo mawili mwenyekiti. Mimi nimeuliza hivi, katiba yenu baada ya mabadiliko inaanza kufanya kazi lini?
Effectiveness yake inaanza baada ya msajili kuipitisha. Ndio utaratibu wa nchi.
Na kwa hiyo katiba ilikuwa inatakiwa kuanza au imeanza kazi baada ya msajili kuipitisha.
Baada ya kupitisha yeye,
Yaani kesho yake tu.
Kesho yake tu baada ya hilo.
sio kesho yake, dakika moja baada ya au sekunde moja baada ya.
Sawa? Twende kidogo kidogo.
Nimesema kesho yake nikimaanisha kwamba pale mkutano ulipoanza shughuli ziliisha mpaka siku nyingine.
Kwa majibu yako hapa unasema kwamba ni busara tu ili kuwaongoza kuanza kushirikiana tena na nini na nini na nini na watu waliopo, kwa sababu na yeye ni mwanachama and bla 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 bla. Mimi nauliza kama katiba inaanza kufanya kazi baada ya mabadiliko dakika moja tu, uhalali wa bodi ulikuwaje? Kwa sababu katiba inatambua wawekezaji watatu na bodi inaundwa na mwekezaji mmoja. Uhalali wa bodi ulikuwaje?
Na ikiwa bado wanaendelea kufanya kazi.
Au ni sehemu ya hiyo busara ilikuwa inawaongoza tu kwamba sasa bwana, wacha tuende nao na hawa mpaka tutakapofika siku tutakapoanza ku execute hii katiba ndio tutawaondoa,
Hilo ndio jambo kubwa ambalo tunalizingatia
kwamba hawakupaswa kuwepo isipokuwa nyinyi mlikuwa na busara tu.
mpaka sasa tunayo, na ndio maana tunaweza kuvumilia mengi. Unajua kwenye hii klabu na hao wanachama ambao hata wanatuma message au wanaandika, wanaeleza, wanafanya nini, wanashindwa kuelewa kwamba sasa hivi propaganda machineries zinakodiwa. Watu wanakodi, mtu anakuambia kwamba mimi nimeitisha mkutano kutaka kufanya mapinduzi. Mapinduzi ya vipi?
Jimmy.
Sasa
Mapinduzi maana yake nini?
Jimmy.
Mimi ninachosema, ngoja nisikilize kwanza.
mwenyekiti tusi
Maana sina muda mrefu sana wa kuweza kukaa hapa na kujadiliana na kila mtu ameshatengeneza notion zake.
Tumpe nafasi, tumpe nafasi. Mwenyekiti, usiwe na shaka, twende taratibu tu.
Ni kwamba baada ya kuanza utaratibu wa mabadiliko na hatua zote ambazo zimefikia mwisho, kuna mwongozo uliotolewa na serikali kwa hatua muhimu zinazotakiwa kufanywa ili kukamilisha mchakato wa mabadiliko.
Yeah. Yeah.
Na hatua hizo zilitaka kuwe na kufanya mabadiliko ya katiba. Na kwenye kufanya mabadiliko ya katiba, mimi niliunda kamati ambayo ilihusisha wadau wote, yani kwa maana wa pande zote. Kamati ikatengeneza mabadiliko ya katiba. Katiba ikaitishiwa mkutano mkuu. Tukafanya mkutano mkuu mwaka jana Novemba. Februari imesajiliwa. Baada ya kusajili hiyo, mwanzoni katiba ya Simba Sports Club ndiyo iliyokuwa inataja katika sehemu yake kuwa na baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini lilitakiwa sasa kwa utaratibu wa sasa liundiwe katiba yake. Katiba yake imeundwa na ilipitishwa kwenye mkutano mkuu wa mwaka 2024 nafikiri.
Ndio
Tumepeleka kwenye kusajili. Katiba ile ilikuwa inasema kwamba wajumbe watakuwa ni watano, wanne. Mwisho tukawa tuna wajumbe watatu. Tukaongeza mjumbe mmoja baada ya mjumbe mmoja kufariki.
Yeah.
Tukaongeza mjumbe mmoja. Kwa kupitishwa katiba ile ikalazimu sasa lazima tuongeze idadi ya wajumbe kutoka ile iliyokuwepo ili tuweze kucomply na matakwa ya sheria.
Ndio.
Hawa ambao wamechaguliwa jana ni mapendekezo ambayo mimi nilishauriana na Mohamed.
Nina swali kidogo hapo mwenyekiti.
Ngoja amalize hayo. Ngoja amalize.
Umeshanielewa?
Naam.
Ili kuweza kukizi. Kwa hiyo katika zile hatua muhimu,
Katiba inatoa maelekezo gani? Kwamba wewe utashauriana na mtu au nyinyi upande wenu busara tu, lakini
busara tu.
Katiba hiyo.
nani
Ukienda kwenye katiba hiyo ya baraza la wadhamini, mwenyekiti ndio mwenye mamlaka ya kupendekeza hayo majina.
anateua majina? Okay. Kwa hiyo wewe ukaenda kukaa na Mohamed mkapendekeza majina.
Tukaongea katika njia rahisi kabisa. Tukapitisha na tukakubaliana.
Majina mangapi? Mohamed yeye amechangia majina mangapi kwenye hapo?
4
Manne kutoka kwake. Jana amepitisha majina mangapi?
7.
Majina 7, matatu yametoka kwako. Sasa mbona wakati mnapitisha katika majina manne yaliyotoka kwa Mohamed unayakumbuka?
Sasa unajua
Nataka kwa nini nakuuliza hivi?
tutaanza kujadili individuals.
No, kwa sababu jana umetangaza majina, umepitisha, lakini watu wameanza kukataa.
Ndio.
Nimesikia hiyo habari
Tutafika huko.
Watu wameanza kukataa, si ndio maana nataka kujua huyu aliyekataa anatokana na majina yako matatu, anatokana na majina manne, na kwa nini amekataa?
ya mtu kukataa, na mimi ili kuwasaidia, hapana, yanatokana na Mohamed ndo aliyetoa nomination hiyo.
Okay.
Sasa alimshauri hakumshauri, hilo sio kwangu, lakini hata hivyo hakuwa na haki ya kwanza kuweza kusema kwamba mimi nimesikia nakataa. Hakupewa barua ya uteuzi. Utaratibu ni kwamba mjumbe ambaye amepitishwa kwenye mkutano anatakiwa aandikiwe barua kwamba kuna mkutano uliofanyika na umekupendekeza. Kwa hiyo yeye anayo haki ya kukubali au kukataa kabla ya kufikia kwenye hatua ya kuwasiliana kwenye vyombo vya habari.
Okay.
Sasa mimi nitakuwa na kazi ngumu kwanza. Sasa huyu kaandika hivi kwenye Instagram, huyu ameandika hivi sijui kwenye Twitter, huyu kaandika hivi kwenye WhatsApp, huyu kaandika hivi. Huo sio utaratibu na sio fomo. Kitu fomo kinachohusu taasisi kinakwenda kwa maandishi. Kwa hiyo nimalizie tu pale ambapo ulikuwa umeniuliza mwanzo kwamba mchakato huu ulikuwa na hatua ambazo zinatakiwa labda zitekelezwe. Hatua ya kwanza ilikuwa kufanya mabadiliko ya katiba, tumefanya. Hatua ya pili kufanya usajili wa katiba ya baraza la wadhamini ambao tumewapitisha jana, na wadhamini wote ambao tumewapitisha ambao wana sifa zinazokidhi. Kwanza awe mwanachama, raia wa Tanzania, mwenye akili timamu, mwenye weledi na ambaye taswira yake katika jamii haijaharibika. Na hao ndio tuliowapitisha. Sasa sijui mtu ambaye anapinga yeye ana nini?
Okay.
Kwa sababu hapa tumewateua watu ambao watasimama kwa niaba ya wanachama wa Simba Sports Club, wala sio viongozi kusema kwamba wao watakuja kuambia hili au kwenda sijui kusimamia mazoezi au kwenda sijui wapi. Hawa ni watu tu ambao wanasimama kwa niaba ya wanachama wa Simba Sports Club, na kwa muda wowote pale ambapo inaonekana kwamba mtu huyu hafai au hajakizi, naweza kaleta mapendekezo akatoka.
No. Okay, dakika moja nani Magunga, alafu umuulize mwenyekiti.
Mimi naomba niulize kitu kimoja.
Kwa sababu mwanzoni mkai tulisema pia tuko guided na katiba.
Yeah, sahi. Yep.
Walio wajumbe ambao mwenyekiti aliwataja jana, naamini wanapoingia ndani ya club ama wanapotolewa kuna namna ambavyo kuna utaratibu wao wa upatikanaji wao na kuondoka kwao.
Yep.
Lakini pia ukiangalia katiba mara nyingi hapa inazungumzia mwenyekiti anapofanya, unaona inazungumzia kushauriana na bodi, kushauriana na bodi na kufanya maamuzi na kuendelea. Mimi swali langu, ukimsikiliza orodha ambayo Jemedari alikuwa anamuuliza mwenyekiti, anasema alishauriana na Mo Dewji.
Ndio.
Naomba kuuliza katiba inasemaje kuhusiana na uteuzi wa hao wajumbe ambao wameteuliwa jana, na Mo Dewji katiba imemtaja kama nani? Na ili unapokwenda kuzungumza naye ili tuweze kujua kwamba yeye na yeye alichukua maamuzi ya kusuggest majina kama nani kikatiba kwenye katiba ya klabu ya Simba.
Hilo nilishalijibu awali, kama ukusikiliza na kupa pole. Ndio swali lako.
Mimi nilikuwa nataka kujua kwamba baada ya kupitisha ile katiba ya bodi ya wadhamini, automatically ile bodi ya kwanza ya wadhamini maana yake ilikufa pale.
Ndio.
Kwa hiyo kama bodi ya wadhamini ilikufa pale, kulikuwa kuna haja ya kuitisha mkutano kuvunja ile bodi ya wadhamini.
Hakuna mkutano ulioitishwa kuvunja bodi.
Sawa, nilikuwa nataka kufahamu hiyo.
Mwenyekiti, umesema kwamba kuna propaganda machinery zinaendelea kufanya kazi mtandaoni na inawezekana pengine labda wewe hauna propaganda machinery ya kwako ya kukusaidia, lakini it seems kwamba kuna wengine wanazo. Lakini moja kati ya watu ambao majina yao yalitajwa jana kwa wale wajumbe ambao mkutano wa jana uliwapitisha ni ndugu Amos Makalla.
Pitisha.
Huyu ni mwanasiasa prominent ambaye anafahamika, na yeye amekuwa mmoja kati ya wale ambao kama nimeona vizuri ama
Yeah. Tulisome kabisa kupitia peji yake alichokiandika.
yeah.
Anasema, nimeona hii habari ya uteuzi kuwa mjumbe wa baraza la wadhamini la Simba. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba, nafahamu vyema katiba ya Simba na mchakato wa kupata wajumbe wa baraza la wadhamini wa klabu ya Simba. Uteuzi huu ni batili kwa sababu katiba ya Simba haikufuatwa na mimi binafsi sikufurahishwa.
Kwa hiyo swali langu ni hili kwamba hawa wajumbe ambao waliteuliwa jana hawakufanyiwa consultation ya kujua kwamba wanaenda kuchaguliwa, ama hii ni kesi ya ndugu Amos Makalla na yeye labda Kutoelewa baadhi ya vipengele vya katiba ambavyo viliruhusu pengine mkutano wa jana uwepo.
Sasa hiyo ndio jambo la uelewa, na mimi siwezi kumjibia yeye. Ilikuwa ni haki yenu ninyi kumuuliza kwamba katiba imekiukwa kipengele gani? Hiyo ilikuwa ni ninyi kumuuliza. Katiba imekiukwa ibara ipi ama kifungu gani katika katiba? Nisiwezi kumjibia. Nadhani hilo swali aliliuliza jemedari.
Yes.
Na nimelijibu kwamba mimi mapendekezo nilishauriana, kwa sababu kwenye Simba siwezi kuwa na mamlaka ya peke yangu, na nikaona kwamba unaweza ukashauriana na watu. Watu wengi wanashauri vitu vingi, vingine vinafanywa kazi kwa na kuleta very positive results, na wengine wanaleta na tunavifanyia kazi, tunaona kwamba hili hapana, kwa sasa haliwezi kufanyika. Huo ndio utaratibu wa uendeshaji wa taasisi zinazohusu watu wengi. Na mtu ambaye anaamini kwamba katika maisha yote kwamba yeye anachokisema yeye na anachokifanya yeye ndio hicho hicho lazima kiwe lazima, huyo atakuwa na tatizo.
Lakini mwenyekiti, katika kauli zako hapo, kwa mujibu wa katiba umesema kwamba kuna kushauriana, na kushauriana kuna mawili, kukubali ama kukataa, na maamuzi yote yapo kwako. Kwa hiyo baada ya kushauriana na Mo, wewe uliridhia haya majina?
Nimelizia.
Ndio.
Na Mosi ndo anayewateua hao, huyo mwenyekiti wa bodi kateuliwa na nani?